Zako zote katika nchi yetu, ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa. Ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa.
Hassan Rehani Bitchuka, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza mimi nikupongeze kwa kazi mzuri ambayo umeifanya kuanzia Nuta Jazz, Juwata Jazz mpaka Mlimani Park na makundi mengine.
Asante sana.
Lakini si kazi tu kwa ujumla, nikupongeze vile vile na yale maeneo ambayo umeshiriki. Nikupongeze kwa uimbaji wako katika vibao ambavyo vilitungwa na wenzako. Nikupongeze tena kwa utunzi, maana umetunga nyimbo nyingi sana. Mimi nakwambia hongera sana Hassan Rehani Bitchuka.
Ndio. Asante sana.
Katika wimbo huu Hassan Rehani Bitchuka umeimba kwa hisia kali sana kwa kweli. Wimbo huu mtunzi ni nani hasa?
Nyimbo hii mtunzi Joseph Mulenga ndo alitunga hii nyimbo.
King Spoiler.
King Spoiler ya.
Na yeye mwenyewe ameshiriki humu ndani katika chombo gani?
Ameshiriki katika kupiga solo.
Ndio alipiga solo gitaa humu ndani.
Solo guitar.
Tumeshuhudia vibao vingi sana vinavyozungumzia masuala haya ya kimapinduzi, mapinduzi, wana mapinduzi, vinatungwa sana na Joseph Mulenga pale. Hasa kwa nini hasa? Maana mmeishi naye nyinyi pale. Nini hasa mlikuwa mnaona kitu gani pale mpaka yanatoa vibao kama hivi vinavyozungumzia masuala haya ya kimapinduzi?
Tumeishi naye sana. Unajua masuala ya kimapinduzi, alikuwa anasema Bwana Bitchuka tufanye hizi nyimbo. Unajua hizi nyimbo kama tukizitoa hata wazee wetu vile vile wanaweza kaa tukumbuka, wakatuona na sisi tuko kwenye harakati.
Sawa sawa. Ni wakati ule ambao bara letu la Afrika lilikuwa na matatizo mengi ya ukoloni, maeneo kama Zimbabwe kule, hata wenzetu hawa wa Angola pamoja na Msumbiji walichelewa chelewa kidogo kupata uhuru, na maeneo mengine ambayo yalikuwa na matatizo kidogo.
Ndio.
Lakini kuna kauli moja ambayo alizungumza baba wa taifa kwamba kama kuna sehemu yoyote ya Afrika bado inatawaliwa, basi Watanzania vile vile uhuru wetu utakuwa hauna maana yoyote. Ndio maana kipindi kile baba wa taifa akaweza kujenga misingi ya wananchi takriban wengi wakawa na hali hii ya kimapinduzi, kuwa na uchungu na Waafrika wenzao ambao walikuwa wanatawaliwa. Lakini Joseph Mulenga King Spoiler leo hii tunavyozungumza hatunaye, lakini haya maneno ambayo yanazungumzwa humu ndani ni maneno mazito, maneno ya kimapinduzi. Lakini labda nirudi kwako Hassan Rehani Bitchuka, katika kibao hiki kwa nini hasa ilikuwa katunga lakini wimbo wewe ni mwenyewe Joseph Mulenga akasema bwana mimi nataka Bitchuka bwana niimbie wimbo au ni nini hasa? Labda hapo tupe kidogo tupate raha kidogo hapo.
Unajua katika bendi yetu ya Mlimani wakati nilipofika pale, wakati ninaimba zile nyimbo walikuwa wanasikia kama kitu fulani ambacho nilikuwa nikitoa katika ule uimbaji wangu, hata ile asele sauti yangu. Sasa nasema kila mtu anapotunga ile nyimbo yake lazima anishirikishe, Bwana Bitchuka niimbie nyimbo yangu.
Kwa hakika ndugu Mugabe aliposhika hatamu na serikali mwaka 80 alirithi matatizo mazito. Kazi iliyomkabili ilikuwa ni kubwa na ngumu. Sura ya Zimbabwe inajionesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionyesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara.
Sura ya Zimbabwe inajionyesha, jitihada za Mugabe zinazidi.
Hakika ndugu Mugabe aliposhika hatamu na serikali mwaka 80 alirithi matatizo mazito. Kazi iliyomkabili ilikuwa ni kubwa na ngumu. Sura ya Zimbabwe inajionesha, jitihada za Mugabe zinazidi kung'ara. Matumaini na nguvu mpya katika kuendeleza mapambano ya ukombozi wa Afrika. Matumaini na nguvu mpya katika kuendeleza mapambano ya ukombozi. Tabia ya kweli ya kijamaa, tabia ya kweli ya kijamaa, tusitawaliwe na tabia mbaya, tusitawaliwe na tabia mbaya, kama vile rushwa, wizi, magendo, upendeleo na uvivu. Oh jamaa, kama vile rushwa, wizi, magendo, upendeleo na uvivu. Oh jamaa. Ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa. Ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa. Nikiwa bado mwanafunzi, sikuwahi kuishi peke yangu bila kuwa na wazazi wangu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kuishi na walimwengu. Mulenga, Omari Nagamaka, George Kesi Mwanyiro, Habibu Machaku, cheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Abeli Mulenga, Omari Nagamaka, George Kesi Mwanyiro, Habibu Machaku, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Bitchuka Gurumo, Kosmasi Hamisi, Bwana Ibrahimu, Boni Juma Taoni, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Bitchuka Gurumo, Kosmasi Hamisi, Bwana Ibrahimu, Boni Juma Taoni, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
King Enoch, Thomas Samueli, Joseph Benadi, Chuma na Kitwana, tucheze na Litumba.
Ah, teacher. Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
King Enoch, Thomas Samueli, Joseph Benadi, Chuma na Kitwana, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Haya ndiyo majina ya wana Sikinde, tucheze leo.
Hata Nyimbo yake sema bwana Bitchuka niimbie nyimbo yangu, wote wakawa hivyo. Ndio maana utakuta nyimbo nyingi nilikuwa nazimba mimi.
Umeimba wewe katika Mlimani Park.
Wenyewe ndio walikuwa wananipendekeza, bwana imba bwana, wewe ndio sauti nyimbo yangu itatoka vizuri, itapendwa.
Sasa vizuri. Na katika kibao hiki hapa naona umeanza kuimba wewe mwenyewe. Unakumbuka haya mashairi Hassan Rehani Bitchuka?
Anakumbuka.
Hebu tupe kidogo hapa.
Kwa ajili ya uongozi wako wa pekee na maarifa na mbinu zote zilizoleta
Kwa ajili ya uongozi wako wa pekee na maarifa na mbinu zako zote zilizoleta mkakamko ndani ya mioyo ya umma wa kimapinduzi. Hongera
Hongera Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera Mwalimu Julius Kambarage.
Sauti ambayo ulikuwa umeisikiliza hapa ni sauti ya mwimbaji huyo wa kibao hicho, Hassan Rehani Bitchuka. Hapa umeimba wewe, umeshirikiana na nani katika kibao hiki?
na Hamisi Juma na Muhidin Mwalimu
Mwalimu Kinyasi. Kwa hiyo hapa mliimba watu watatu kibao.
watatu
Kwa hiyo mlijaribu kucheza na sauti.
na sauti.
Nyinyi wote mlikuwa waimbaji wa sauti ya kwanza naona.
Ilikuwa mimi na Hamisi Juma.
Waimbaji wa sauti ya kwanza nyinyi.
Muhidin peke yake ndio alikuwa sauti ya pili.
Sasa kuna kitu hapa Hassan Rehani Bitchuka kimetokea hapa. Hebu tusikilize hiki kibao, alafu mimi na mambo ya kuweza kukuuliza kidogo hapa kwa faida yetu na faida ya wasikilizaji.
Mapinduzi, hongera
Hongera Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera Mwalimu Julius Kambarage.
na mbinu zako zote zilizoleta mkakamko ndani ya mioyo ya umma wa kimapinduzi. Hongera
Hongera Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongera Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Wewe unatuma hapa sasa, unaimbisha.
Ndio.
Anaitikia hapa mzee wetu Muhidin Maalim Gurumo na marehemu Hamisi Juma hapa. Hapa Hamisi Juma yuko sauti ya kwanza hapa.
Ya kwanza Muhidin.
Na ya pili ndo Muhidin Maalim Gurumo. Lakini kuna jambo nyingine lilifanyika hapa katika chorus pale. Kuna mambo fulani mliyafanya, mimi yalinifurahisha sana. Twende kwenye chorus kidogo hapa, halafu tuweze kumpa faida msikilizaji. Nitakuuliza kitu hapa Hassan Rehani Bitchuka.
juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa. Ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ulifanya juhudi zako zote katika nchi yetu, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa, ili tuepukane na maisha ya kunyonywa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Msikilizaji, hiyo ni chorus ambayo nilisema hapa nitamuuliza Hassan Rehani Bitchuka. Hapa katika chorus umeendelea kuimbisha. Lakini bado kuna sauti ya Hamisi Juma pamoja na mzee wetu Muhidin Maalim Gurumo. Sifahamu sana masuala haya ya sauti, wewe ni mtaalamu wa masuala haya ya sauti. Hapa naona kama wote sauti zao zimekuwa zimeenda sambamba. Je, waliimba wote sauti ya kwanza ukaona sauti ya mzee Gurumo inatoka, sauti ya Hamisi Juma inatoka. Hapa palikuwaje Hassan Rehani Bitchuka?
Hapa Hamisi Juma aliimba sauti ya kwanza, kuonewa na kupuuzwa. Mwingine akasema kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi. Huyo ni Gurumo, anatoka ya kwanza afu anakwenda ya tatu, anaanguka.
Anaanguka. Kwa hiyo hapa Muhidin Maalim Gurumo amecheza maeneo mawili.
Mawili.
Kwa hiyo alikwenda sauti ya kwanza, alafu akaja akateremka akaenda sauti ya tatu.
Sawa. Akateremka ya tatu.
Hii ya tatu anaangukia wapi hapo? Na ile la kupuuzwa au
Kweli wananchi na kupuuzwa, kweli wananchi.
hiyo ya tatu. Tuwape wasikilizaji na hapo sasa.
ili tuepukane na maisha ya kunyonywa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa,
Kuonewa na kupuuzwa na kunyanyaswa kweli wananchi.
kuonewa na kupuuzwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo Muhidin Maalim Gurumo alitawala maeneo mawili tofauti.
Mawili tofauti.
Na hii hasa ni arrangement ambayo nyinyi kama waimbaji mlikuwa mnakaa wenyewe kuitengeneza au ilikuwaje? Mlikuwa mnabudi vipi? Au kuna vitabu ambavyo vimeandika mambo haya kucheza na sauti mnasoma Hassan Rehani Bitchuka au ni nini hasa hapo?
Hapa ilikuwa tuna kasi wenyewe.
Tunatengeneza.
Si kwamba kuna vitabu labda vimetoka kwa wenzetu ghaibuni huko mnavisoma kwamba jamani sauti zinachezeshwa namna hii.
Hapana. Hapana. Hapana.
Mimi niwape hongera sana hapa. Na katika kibao hiki solo gitaa alipiga Mulenga mwenyewe.
Mulenga.
Rhythm guitar ni Abdalla Omar Dula huyu.
Abdalla Dula. Ya.
Bass guitar Mwanyiro.
Mwanyiro.
Kuna ala za upepo hapo. Kuna mzee wetu mwenyewe teacher Michael Enoch, na Joseph Benadi alikuwepo. Kwa sasa Yusuf Benadi alikuwepo.
Joseph Bernard alikuwepo.
Kwa hiyo katika saxophone hapo walikuwa wawili.
Walikuwa wawili.
Juma Hassan Town hakuwepo hapo.
Alikuwepo Jumatano watatu.
Kwa hiyo watatu hapa. Na upande wa trumpet hapa labda Machaku nikusaidie.
Trumpet alikuwa Machaku na Boni na Ibrahim Mwichande.
Salum Boniface Kachale alikuwepo. Mwichande. Hii blowing ulikuwa unaichukulia vipi hii Hassan Rehani Bitchuka?
Nzuri sana.
Huu mchanganyiko.
Walikuwa wapinzani walikuwa na nguvu sana.
Wale kuna vibao vingine Hassan Rehani Bitchuka wanapopewa nafasi unaweza kusema hii ni brass band. Wanapopewa nafasi wale watu wale.
Kabisa.
Walikuwa na uwezo mkubwa sana wale watu.
Kubwa sana.
Hassan Rehani Bitchuka, unamzungumziaje Joseph Mulenga King Spoiler? Umefanya naye kazi katika kundi hilo la Mlimani Park.
Joseph Mulenga yeye alikuwa hasa ni mpiga bass guitar. Sasa wakati tupo na Michael Enoch, na ndio maana tulikuwa tunamuita King.
Sawa.
Yeye alikuwa ni mtu hodari sana mambo ya music. Hasa alikuwa anaelewa ile music. Sasa akamwambia wewe Spoiler, wewe unapiga vizuri, lakini sasa nilikuwa napendelea mimi wewe unapiga solo guitar.
Michael Enoch.
Mzee siwezi. Akamwambia utaweza. Jaribu nyimbo mbili. Alipojaribu akawa anamuelekeza, basi ikawa bala moja kwa moja.
Ndivyo ilivyokuwa namna hiyo.
Ndio ilivyokuwa.
Sawa sawa. Na wewe mwenyewe umefanya kazi katika kuimba, umefanya kazi na Abel Baltazar, ukapigiwa solo na Mabela, ukafanya kazi na mpiga solo Joseph Mulenga King Spoiler. Lakini ukafanya kazi na mpiga solo Kasim Rashidi Kizunga.
Ndio.
Ukafanya kazi na Henry Mkanyia vile vile.
Yeah.
Sikumbuki sana kama ulifanya kazi na Michael Bilali.
Yeah, nimefanya naye.
Umefanya naye kazi. Hapa kila mtu ana uwezo wake. Siwezi nikasema kwamba fulani ndio yuko zaidi ya mwenzake.
Ndio.
Yupi ambaye alikuwa anakuvutia sana ile solo yake ile wakati unaimba wewe? Kila mtu ana uwezo wake.
Ila uwezo, ila kwa wataalamu sana wapiga solo, Abel Baltazar alikuwa zaidi.
Abel Baltazar.
Alikuwa analijua zaidi kuliko wote.
Mimi nasema Abeli
Kuridhika kuwa nacho japo hakina thamani.
Wamezoea kusema. Ngoma sikinde sikinde, ngoma ya ukae.
Hao wengine wote wamejifunza tu baadaye. Lakini Abeli, alafu ule mzee alikuwa sio mchoyo.
Abel Baltazar.
Alikuwa sio mchoyo.
Ndio.
Unajua ule alipata bahati, ile gita alielewa mapema kuliko wote. Sasa akawa mfano kama akija kama vile Mlenga, mtoto pia akamwambia wewe piga tu, nataka mimi nipumzike. Alikuwa hana uchoyo. Anataka watu wapige muziki, waelewe, sababu alikuwa ameshaolewa toka kabla.
Siku nyingi. Kwa hiyo alifungua milango kwa vijana.
Milango kwa vijana.
Hakuwa binafsi Abeli.
Alikuwa hana.
Jambo la mwisho kabisa katika mazungumzo yetu haya, Hassan Rehani Bitchuka, una yepi ya kuwazungumzia waimbaji wengine vijana ambao sasa wanatumbukia katika kuimba? Maana wengi wanaimba lakini bado ile ladha ikiingia kwenye masikio, masikio hayapati raha kile kinachoimbwa. Lakini leo hii Hassan Rehani Bitchuka, kibao kama hiki, sauti hii imetembea hapa, mtu mwili unasisimka mwili kwa kweli.
Unajua uimbaji kazi nzito, lazima tukubali kufundishwa. Kama hatukubali kufundishwa hatutoimba. Tutakuwa tunaimba tu janja ujanja, ndio tuko tunauza siri unapenda, lakini hau msisimue yule msikilizaji apate munkari, nakuwa hamna.
Sawa sawa.
Unaimba tu kabla unazomea tu.
Unazomea. So, Hassan Rehani Bitchuka, nimesikiliza sauti yako hapa. Kuna kibao kimoja nilikuwa najaribu kukijaribu hapa cha kundi la Nuta Jazz mwaka 75. Sauti yako nilivyoisikiliza naona tofauti hakuna na kipindi kile. Siri hasa ya utunzaji wa hii sauti ni nini?
Unajua sauti sio siri. Sauti ni kizalio cha wewe mwenyewe kuzaliwa. So hata kama hivi ninavyozungumza hapa tofauti, ninapoingia kwenye mitambo na kuwa nipo tofauti.
Ndio. So,
Ile ni siri ya kizalio.
kizalio. Sawa sawa.
Sio siri mnazungumza kama ni siri, ni kizalio tu.
Neno jingine zuri kwa vijana ambao na wenyewe sasa wanaingia katika utunzi na uimbaji, kwamba neno gani unawapa ambalo litawasaidia waweze kupiga hatua na wao?
Kwanza wakubali kufundishwa.
Sawa sawa.
Ndio kitu cha kwanza. Lakini wakijifanya wanajua basi ndio watakuwa hivyo hivyo.
Hawatapiga hatua mbele. Sawa sawa.
Na lazima waanguke. Atapiga afu baadaye ataacha anakwenda kufanya kazi zingine.
Zingine anaikimbia fani.
Sababu anafanya na lazima ikimbie. Hii nakwambia sio siri, ni kweli, lazima akimbie sababu hana uwezo.
Katika waimbaji umeimba na watu wengi sana Hassan Rehani Bitchuka. Mimi narudia tena kusema kila mtu ana uwezo wake. Mwimbaji gani ambaye labda ukikaa naye unaona wazi kwamba mwimbaji huyu mimi nakuwa najidai sana kuimba naye?
Naona kama watu wawili.
Ndio.
Shaban Dede,
Sawa sawa.
Muumini.
Sawa sawa kabisa.
Wale wanaweza.
Wanaweza wale. Sawa.
Lakini sasa kitu kinaleta problem breathing.
Sawa, hapo umetumia neno la kitaalamu, yani una
Ile kutengeneza ile sauti. Unajua sauti unaweza ukaimba alafu baadaye tena unaitengeneza.
sawa.
Sio wimbe tu kuzomea, kuna saa unaitengeneza ile sauti kwa nzuri. Mfano unaweza ukaimba kama hisia za kumwambia mwanamke. Sasa ukitaka kuvuta ule mwanamke lazima uimbe kwenye sauti ya kike vile vile, unamvuta ule. Kama ni mbabe unaimba ya mbabe vile vile.
Unakwenda na mazingira yani.
Na mazingira.
Sawa sawa kabisa. Sawa, bidi kushukuru, umezungumza neno zuri sana, na haya ambayo umeyazungumza mara ya mwisho Hassan Rehani Bitchuka ni faida kubwa kwa vijana wa kizazi cha sasa ambao wanasikiliza kipindi hiki.
Ndio.
Kama watayazingatia haya, basi kwa hakika watafika mbali, kwa sababu wewe umeanza muziki muda mrefu na mpaka sasa bado unaendelea kufanya muziki katika kundi la Mlimani Park na uwezo wako uko pale pale. Hilo neno lilozungumza ni faida kubwa vile vile kwa vijana ambao bado wanajifunza na wenyewe. Na kama kuna vijana ambao wanahitaji kuja kuchukua hata mawili matatu kwamba wana hamu ya kuimba lakini hii siri hapana, mzee Bitchuka, hapa tunafanya vipi? Je, utakuwa tayari ku
Mimi niko tayari sababu umri unakwenda sasa. Naweza nikafa pikapotea sauti.
Sawa sawa.
Hakuna mtu anaweza kuitabakia tu historia. Fulani alikuwa hivi.
Sawa sawa. Na kwa wanamuziki ambao wanaimba muziki wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo, ni yupi hasa ambaye unavutiwa naye sana?
Mimi nilikuwa nampenda sana Nyboma.
Nyboma Mwandido.
Nilikuwa nampenda sana.
Kwa nini hasa Nyboma? Maana kule kulikuwa na wengi sana kule, kina Rochereau, Tabu Ley, kina
Wale ni watu wakubwa wale. Tabu Ley ndio mwenyewe. Alafu kuna wengine vijana vijana wadogo wadogo.
ndio bwana.
Zamani sasa nilikuwa nawasikia kina Sokivangu, Dianzenza.
Sokivangu, Dianzenza, sawa sawa.
Nilikuwa nawapenda sana.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ila wale ndio nilikuwa nawasikia.
Hassan Rehani Bitchuka, mimi ni kushukuru sana, karibu sana bwana.
Ndio nashukuru sana.
Asante sana.
Abeli Mulenga, Omari Nagamaka, George Kesi Mwanyiro, Habibu Machaku, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Abeli Mulenga, Omari Nagamaka, George Kesi Mwanyiro, Habibu Machaku, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Bitchuka Gurumo, Kosmasi Hamisi, Bwana Ibrahimu, Boni Juma Taoni, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo uburudike na wana Sikinde oye.
Bitchuka Gurumo, Kosmasi Hamisi, Bwana Ibrahimu, Boni Juma Taoni, tucheze
Ukitaka kufurahi kila Sikinde oye.
King Enoch, Thomas Samueli, Joseph Benadi, Chuma na Kitwana, tucheze na Litumba.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo burudike na wana Sikinde oye.
King Enoch, Thomas Samueli, Joseph Benadi, Chuma na Kitwana, tucheze na Sikinde.
Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo burudike na wana Sikinde oye.
Haya ndiyo majina ya wana Sikinde, tucheze leo ngoma ya ukae, tucheze na Sikinde, tucheze tucheze leo, tucheze na Sikinde.
Oye! Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo burudike na wana Sikinde oye. Ukitaka kufurahi kila Jumamosi, njoo burudike na wana Sikinde oye.
Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa nisamehe, nimekosa nisamehe. Fikiri ninakuomba unisamehe, nimekiri turudiane Bwana, nimekosa nisamehe, nimekosa nisamehe. Nitayafunga macho na masikio, nitayaziba turudiane Bwana, nisamehe, nimekosa, nisamehe, nimekosa, nisamehe, nimekosa.